Toka darasa la kwanza nilisoma kwa shule ambazo wanafunzi wenzangu na mimi kidogo na hali tofauti na wao. Kwa hiyo toka darasa la kwanza mpaka kufikia darasa la saba nilisoma kwenye changamoto ndogo ndogo kama ya kwa vile wao na mimi walikuwa tunasapotiana, wananisaidia, na mimi nilikuwa nimesoma kwa changamoto hizo hizo mpaka nimefikia darasa la saba kumaliza. Namshukuru Mungu. Pia kumaliza darasa la saba kufika sekondari form 1, naye nikapangiwa shule ambayo ina wanafunzi tofauti na hali yangu waliopo na hali yangu mimi. Pia niliendelea kusoma nao kawaida kama mazoea nilivyotoka shule ya msingi, nimesoma nao vile vile, lakini kulingana na hali hata familia nyumbani ilikuwa ina uwezo kunipeleka sehemu shule ambayo nzuri kabisa ambayo inafanana na wanafunzi kama mimi. Kwa hiyo nilisoma hivyo hivyo mpaka kufikia form 4 mwezi wa pili tarehe 18 ndio afisa elimu wa wilaya akanihamisha shule ambayo nilikuwa nasoma yenye wanafunzi tofauti na mimi na kunipeleka kwenye shule ya wanafunzi ambao wenye ulemavu ambaye Kilosa Secondary School. Kwa nikasoma safi kidogo tofauti na huko nilikotoka, na Mwenyezi Mungu akanisaidia nikapata division 2 ya 18 form 4. Mpaka sasa nilipangiwa baada ya selection kutoka nikapangiwa Kilimanjaro shule ya Lyamungo Secondary School. Pia mpaka kufikia sasa nimepata taarifa shule niliyopangiwa na mimi naye na utofauti tena kama hizo nilizotoka mwanzo. Kwa hiyo mpaka sasa hata sina taarifa maalumu kwamba nitaenda kusoma vipi na itakuwaje. Kwa maana kunipangia tofauti na nilikomalizia form 4 mwezi wa form 4 mara mwisho ambapo kwenye wanafunzi wenye hali ya ulemavu. 2013 nilivyo darasa la tatu, mamangu mzazi alifariki. Baada ya hapo babangu naye akawa tuko mbali na mimi. Kwa hiyo ndo kuanzia hapo nikawa naishi kwenye maisha tofauti tofauti na familia, kama familia baba, mama na watoto. Kwa hiyo kwa sasa naishi familia, yani naishi kwenye tofauti, yani na hali kidogo ngumu ya kimaisha. Kwa sasa nasaidiwa na Afande Henry ambaye huwa ananitafutia watu, ananiunganisha nao ili waniweze kunisaidia kwenye elimu yangu ambayo inayoendelea hapo mbele. Ila naona wenzangu wengi sana wanasaidiwa, na mimi pia naomba msaada sana, ikiwezekana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan unisaidie ili niweze kuendelea na elimu yangu iliyobakia ili niweze kukamilisha ndoto zangu.
Kumtoa mimi, mama yake alikuwa kafariki. Alipofariki mama yake, wao walikuwa bado wadogo wadogo. Nimekuja naye hapa kukaa na mimi. Baba mlevi wa pombe. Naona alikuingilia ajulikani, unajua mwanaume akikosa mwanamke basi pale huru hana tena. Siku moja moja anakuja basi anaondoka. Ila wao na mimi nilikuwa namnawisha maji chooni, kumuogesha. Siku hizi nimeshindwa, apatikana mdogo wake. No. Sasa msaada wa shule ingekuwa mimi bado nalima, lakini kulima nimeshindwa hali yangu. Kama wanapatikana watu kunisaidia, afadhali mnisaidie asome. Hata huyu mjukuu wangu huyu. Naona. Sasa mimi makamu haya nitasomesha. Kulima hapana. Utapata nini chakula yeye, cha kumvalisha, cha hela ya kusomea utapata wapi?
Kwa majina naitwa Mkaguzi Msaidizi wa Polisi Henry Joseph Mwangake, ambaye ni Polisi Kata ya Mtimbira, Wilaya ya Malinyi. Nikiwa katika utekelezaji wa majukumu yangu ya kila siku, ambapo nikitekeleza mradi wa kurudisha wanafunzi mashuleni kwa kipindi hichi ambapo shule zinafunguliwa. Katika pitapita zangu nilikutana na kijana ambaye ana changamoto za mikono na miguu, ambaye amepata ufaulu mzuri.
Kwa jinsi nilivyopata historia yake nikaguswa, nikaona ni lazima kijana huyu aende shule, ambapo kutokana na kazi zangu za kuibua changamoto kama hizi nikapambana kwa kuomba msaada kwa watu mbalimbali kwa atakayeguswa kumwezesha huyu kijana aende shule.